Walinyimwa haki yao ya kikatiba, hawakuwachagua wawakilishi wao wa magavana na wajumbe wa bunge. I call that constitutional discrimination. And I said that you cannot conclude this election without giving the people of Mombasa, people of Kakamega, and people of Kitui Rural, where I'm coming from, and the people of two parts, I think Kacheliba, Rongai, and one other place, West Pokot, haki yao.
West Pokot.
Kesho shughuli official za kutafuta kura ziliisha, hatuwezi kufanya public meeting, lakini tutaonana na watu wa Mombasa, tutajuana, tutaonana, tujipange, tuone vile wamejipanga wao wenyewe, vile watajitokeza kumpigia ndugu yetu huyu ambaye baba yake na mimi tulifanya kazi kwa chama cha KANU Abdulswamad Nassir. Mnajua kwamba Wiper tulikuwa na candidate, lakini ikafanyika maajabu maajabu, hiyo haikufanyika. Lakini we must look at the bigger picture. The bigger picture ni kwamba Azimio la Umoja One Kenya, na ndio sababu tumekuja. Asanteni. Na niko pia naandamana na Deputy Party Leader Mheshimiwa Farah Maalim ambaye amechaguliwa mbunge wa Dadaab. Ukitaka kwenda Somalia ongea na yeye, ako njiani huko.
Hiyo pia ni ujumbe tunaotumia wale jamaa zetu wote walioko hapa kwamba safari hii kura ni lazima mumpigie Abdulswamad. Inshallah, huyu ndio ndugu yetu, na msimwangalie kwa njia yote ingine isipokuwa jinsi alivyotenda kazi yake katika Mvita constituency. Amefanya kazi nzuri sana, na yeye atakuwa an independent person, hawezi kuwa ni mtu wa mtu mwingine ama kusukuma na nane na nane. Sisi ndio tunamsukuma kama ni Azimio na wananchi wa Kenya. Kwa hivyo tunasema kura safari hii, mkitaka maendeleo, mkitaka umoja, mtampa huyu ndugu yetu Abdulswamad.